Mtazamaji wa EATV, karibu sana kwenye mjadala. Mimi ni Samson Charles. Hii leo tutakuwa tukijadili kuhusiana na uwepo wa madawati ya kijinsia ndani ya vyuo vya vikuu na vyuo vya kati itasaidia vipi kupunguza ukatili ndani ya vyuo hivyo. Hivi tunavyozungumza, serikali imetoa maagizo kuhakikisha kwamba vyuo vyote vikuu hapa nchini na vya kati ambavyo havina madawati ya jinsia vinatakiwa kuwa na madawati hayo ifikapo mwezi wa 12 mwaka huu, mwezi Disemba mwaka huu. Kila chuo kinatakiwa kuwa na dawati la jinsia. Halikadhalika, malengo ni kuwa na madawati ya kijinsia takriban 612. Lakini lengo kubwa la kuwa na madawati ya kijinsia ni kutoa wahitimu wa vyuo vikuu na vyuo vya kati ambao wamehitimu bila kuathiriwa na vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Tunaangalia uwepo wa madawati haya utasaidia vipi. Nafurahi sana ndani ya studio kuwa na Bwana Amoni Mpanju ambaye huyu ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambapo moja kwa moja atakuwa na Bernadette Masawe ambaye ni naibu rais kutoka chuo cha serikali ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam DARUSO. Hali kadhalika Leticia Richard naye tunaye ndani ya studio hapa ambaye ni katibu wa bunge la wanafunzi hapo chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM, akiwa ni mwanafunzi pale akisoma masuala yake ya psychology. Nikiwalika nyote ndani ya studio, karibuni sana.
Asante sana kaka Samson.
Asante sana.
Na mtazamaji, kumbuka unaweza ukashiriki nasi mjadala huu kupitia ukurasa wetu wa Twitter @EastAfricaTV. Pale tumekuuliza uwepo madawati haya ya kijinsia utasaidia vipi, na tutafurahi kupata komenti yako kupitia Twitter @EastAfricaTV. Lakini moja kwa moja labda nianze na upande huu wa wanafunzi kuwasikiliza. Ni kweli nikianza na Mheshimiwa Makamu wa Rais Serikali ya Wanafunzi DARUSO Dar es Salaam, unakiri ya kwamba huwa kuna au kama haijakutokea kwa kusikia, kwa kuarifiwa na wanafunzi, unakiri kuna ukatili wa kijinsia ambao wanafunzi baadhi yao huwa wanakumbana nao kiasi cha kuwaathiri hata wanapohitimu masomo?
Okay. Asante kaka Samson. Ni kweli katika ngazi za elimu ya juu na hata ngazi za chini kuna kuwaga na ukatili wa kijinsia unaofanyika. Ni kwa upande wa staff, yani nikisema labda na lecturers na maprofesa, na pia katika hizi ngazi za chini staff katika hizi shule na vyuo mbalimbali, kuna ukatili wa kijinsia ambao unafanyika kwa wasichana na pia kwa wavulana, lakini kumekuwa kuna ile aibu kwa wavulana kuyasema, kwa hiyo haijawa kubwa kiasi hiko, lakini tukiangalia kwa upande wa wasichana kwa zaidi huwa wanapitia haya mambo.
Na unaweza ukatuhadithia staili ni ipi
Staili ya vipi?
ya ukatili, yani unakuwa kuwaje? Ni lecturer anamwambia usipofanya hivi sitafanya hivi, ama inakuwa ni aina gani? Maana mtu anaweza kafikiria labda ukatili mmoja, lakini labda ziko kadhaa.
Okay. Kwa ambayo yamezoeleka ni lecturer labda tuseme mwanafunzi anategemea kwenda kufanya mtihani wake afaulu, labda apate degree yake, lakini inatokea kwamba mwanafunzi hajafikia vile viwango. Kwa namna nyingine nakuta ni mwalimu labda alimpenda huyo mwanafunzi na mwanafunzi labda pengine alimkataa. Kwa hiyo mwalimu anatengeneza visa kwa ajili ya huyu mwanafunzi kutofikia yale malengo yake. Na pia kwa upande mwingine wanafunzi unakuta ni labda niseme ni tatizo kwa upande wake kwa namna moja au nyingine kwamba hakufikia. Kwa akiwa anaenda kutafuta mwongozo kwa mwalimu, mwalimu anaona kama hiyo ni upenyo kwake kumpata huyo mwanafunzi. Kwa hiyo hizo ni njia mbili ambazo ni maarufu zaidi.
Aha, kwa hiyo kumbe kuna kutoka pia kwa wanafunzi kuwafanyia ukatili wa kijinsia walimu, malecturer.
Hapana, sio wanafuata.
Inaweza ikawa hivyo kwa sababu nimesema sasa kama mwanafunzi Leticia, mwanafunzi hajafikisha zile marks, unadhani hata thubutu?
Anasubutu. Kwanza niweke sawa, ukatili wa kijinsia nakumbuka Dr. Lulu Mahai aliwahi kusema hata kumtamkia maneno ambayo yatamfanya mtu ule kutamani au kumuonesha maungo tayari ni ukatili. Kwa hiyo kuna baadhi pia wasichana wanakuwa ndo vyanzo vya masuala ya ukatili. Kuna hii sheria ya 16 rules ambayo ipo vyuoni, yani usipofikisha alama 16 una carry course, unarudia course. Hii ni moja ya changamoto na sababu kubwa ya kuwepo kwa masuala ya ukatili wa kijinsia. Wanafunzi wengi wanakutwa, hasa wanawake, wakikuta labda hajafikisha ile marks, anakuwa ndo wa kwanza, anamfuata mwalimu ofisini, mwalimu naomba unisaidie sijafikisha hii marks. Na kwa hiyo lecturer anatumia ule upenyo. Yeah, okay, unataka nikusaidie, naomba hiki.
Kwa hiyo kuna mazingira fulani ambayo yani wanafunzi wenyewe ndo vyanzo au muda mwingine malecturer ndo vyanzo, lakini sina experience kubwa kwamba malecturer ndo vyanzo hasa.
Hauna experience.
Sina experience.
Nije kwa Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Amon Mpanju. Kwanza tunawapongeza sana, juzi umezindua dawati la jinsia pale Chuo Kikuu cha Dodoma na ukatoa maagizo kwamba mpaka mwezi Desemba vyuo vyote viwe na madawati ya jinsia takriban 612. Kwa kuwasikia hawa watoto wako hapa, unadhani ujio wa hayo madawati utapunguza ama utaondoa kabisa hizi adha ambazo umewasikia wakizizungumza hapa?
Asante sana kaka Samson. Nia na dhamiri ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha hivyo vitendo vya ukatili vinaondoka kwenye sekta ya elimu na hapa nchini, na ndio maana akaunda wizara mahususi, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ili kutoa msukumo wa namna ya kuyashughulikia kwa upekee, kwa sababu vitendo vya ukatili vimekuwa vikiongezeka, na kama walivyosema, ukatili ni wa aina tofauti tofauti. Zaidi wamejikita kwenye ukatili wa kingono, hiyo sexual violence, ambayo kama walivyoeleza inaweza ikachangiwa na mambo mengi. Mabinti kutokana na ugumu wa shule inawezekana akajirahisi kwa mwalimu akadhani ndo kuvuka, lakini wengine ni lifestyle, walivyoishi, walivyokuzwa. Kuna familia hapa ndo inakuja tatizo la malezi na makuzi kwenye familia. Kuna familia nyingine baba binti kuvaa vibukta, kukaa out na binti mkubwa unakuta wako. Sasa wengine tunaweza kulaumu kumbe ni malezi, amekuzwa hivyo. Kwa hiyo tunachosisitiza hapa, huyu mwadhiri yeye kwa kuwa mwadhiri au mtumishi ndani ya chuo ama taasisi ya elimu, yeye ni mlezi, ni mzazi, lazima awe na ustahimili wa kuyahimili hayo na kumwambia no, wewe ni binti yangu, usifanye hivyo, na atumie na kufuata taratibu katika kumsaidia. Kwa hiyo kwenye ukatili wa kingono hupo, kuna ukatili wa kimwili, kuna ukatili wa kisaikolojia, na haya yote yanawakumba. Sasa serikali ya awamu ya sita tumejikita kuhakikisha tunaweka mifumo, tunaweka sera na sheria na miongozo kupambana na ukatili kwenye ngazi zote hapa nchini. Ila kuwa na madawati ni mahususi sasa, kwa sababu tulichogundua na kwa mujibu wa taarifa zilizopo ambazo ni rasmi ni kwamba ukatili kwenye vyuo vikuu ni upo kiwango cha juu, na kwa sababu ya mazingira yalivyo kwenye hizi taasisi za elimu za juu na vyuo vya kati, wapo watu wote wa jinsi zote, si ndio?
Ndio, ndio.
Lakini pia ukiangalia, pamoja kwamba ni wasomi, forum za wao kuweza kuamini na kupatoa taarifa za vitendo hivyo zikuwa hazipo, hazijapewa uzito kiasi hivyo. Ni kweli kwenye vyuo vikuu na vyuo vya kati zipo sera za kupinga vitendo vya ukatili, lakini mahala sahihi ambako naweza kaenda wakapaamini, ndio tukasema hapana, tuje na mwongozo wa kuanzisha kwa madawati katika vyuo vikuu na vyuo vya kati, na haya madawati yatakuwa na mratibu na wajumbe ambao hawa lazima wawe ni waadilifu, watunza siri, wawe properly vetted na wanatokana na vyuo vyenyewe, kwa kuchagua kwamba huyu anastahili kusimama, kama ambavyo amesema Dr.
Sawa sawa.
Lili Lulu, Dr. Lulu Lili ni wa UDOM, nimechanganya. Wenyewe wanasema kwamba anasimama kama mama na anasikiliza.
Sawa.
Sasa hiyo ndio lengo la serikali kwamba hivi haya madawati sasa yawe ni kimbilio sio la wanafunzi tu, kwa sababu ukatili nimesema una aina nyingi. Hata watumishi wa vyuo wa kike wanaweza kufanyiwa ukatili kwenye mazingira haya ya vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya kati. Lakini kuna walinzi, kuna wafagizi na watumishi wa kada mbalimbali ndani ya eneo la chuo au taasisi ya elimu husika. Kwa hiyo madawati yapo kwa ajili ya watumishi, wafanyakazi, waadhiri, wanafunzi na wanajamii ndani ya taasisi hiyo husika. Na ndio maana wakati nazindua la Dodoma ambalo kimsingi ni la 23, nazindua la chuo kikuu cha Dodoma tarehe 22 mwezi huu, nimeelekeza kwamba haya madawati yasibaki kuwa na mratibu na ofisi na kompyuta.
bali elimu itolewe kwa wanajamii kwenye taasisi husika, lakini tupanue wigo wa wao kuleta taarifa, kwa sababu wengine wanaibu, na kama walivyosema hawa wadogo zangu, ni kweli hata wanaume wanafanyia ukatili, lakini sisi wanaume hivi nitaonekanaje naenda kusema kwamba mimi nimefanya ukatili? Kwa sababu ukatili upo.
Nakuwa shida.
Hapa tuna Belinda, ni makamu wa rais wa chuo serikali ya wanafunzi Darusi wa chuo cha Dar es Salaam, Benadette anaweza, nimechangana Belinda wapo, Benadette anaweza akatumia mamlaka yake akatisha watu walioko chini yake, akawa ni wa kiume anatumia rungu kama makamu wa rais na anasikika kwa waziri na makamu mkuu wa chuo na nini, na anaweza akamshawishi rais anayeingia kwenye kanseli ya chuo akasema, akamtisha mtu ambaye labda ni mbunge au waziri au katibu hapa dada Leticia, akatumia rungu lake.
Benedetta. Ukawa aka na
Kwa hiyo ukatili sio tu kwa wanawake na hata wanaume, ingawa kwa sababu ya utamaduni na mfumo wa udume tulionao ambao umejikita kutoka kwenye familia na kwa tunakotoka, ukatili mwingi, vitendo vya ukatili wanafanyiwa wanawake.
ni kwa wote. Ni kwa wote bwana. Asante sana Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu. Mtazamaji, tunarejea muda mchache ujao tukiendelea kujadili uwepo wa madawati ya kijinsia katika vyuo vikuu na vya kati, kama itasaidia kuondoa kabisa ama kupunguza kabisa ukatili wa kijinsia. Tutarudi.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadosho, Dennis Chisaka, Mariam Shabani.
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Mimi nafikiri madawati ya jinsia kwa yatasaidia vipi kwenye kupunguza hizo rushwa za ngono. Kwanza yatasaidia kuwapa watu uelewa, sasa watu wa kike watapata uelewa kwamba kwa nini tusifanye hivi, kwa sababu unakuta wengine wanafanya hivyo kwa ajili ya tamaa. Kwa hiyo kupitia madawati ya jinsia inaweza kuwasaidia wao kuelewa kwa nini wasifanye hivyo, ili kuepukana na magonjwa na vitu mbalimbali ambayo yatapatikana kupitia rushwa ya ngono, wataweza kukatisha ndoto zao. Kwa kupitia madawati ya jinsia inaweza kusaidia kupunguza hivyo vitu, kama sio kuisha kabisa, lakini inaweza kufikia lengo kupunguza.
Sio wote ambao wanatoa hizo rushwa za ngono wanakuwa wamehitaji au wamedhamiria. Unakuta wengine wanakuwa wamekuwa forced. So kuwepo kwa madawati ya kijinsia yatawasaidia watu kwa urahisi kuweza kufikisha malalamiko yao sehemu husika, kwa sababu tunashindwa kufikisha malalamiko sehemu husika kwa sababu ya kuogopa. So itatumika kama daraja.
Karibu tena mtazamaji, tukijadili uwepo wa madawati ya jinsia utasaidia vipi kuondoa ukatili kwenye vyuo vikuu na vya kati, nikiwa na wageni wangu hapa ndani ya studio. Lakini nashukuru vile vile kupata maoni yako. Benson kwenye ukurasa wetu wa Twitter anasema jinsia ya ke hawataki kusoma, wanapenda kufaulu kimagendo tu, nguo fupi wao, kuigiza maisha wao, chuo ni mahali wanakutana tu watu wazima wenye akili timamu. Hayo madawati hata yawe ya chuma hayatasaidia kitu. Mwingine anasema kwamba anaitwa Habibu Jape, ati Jape Habibu anasema mambo mengine si ya kujadili. Unakuta mdada na miaka 18 na kuendelea ana uwezo wa kukataa na kukubali, alafu anakuambia rushwa ya kivipi, wakati mtu kakubali mwenyewe kutenda, katenda mwenyewe. Naibu Katibu Mkuu Maendeleo ya Jamii, unasikia maoni ya Twitter haya. Endapo madawati yako sasa atakuja kuanzia huo mwezi wa 12 kwenye vyuo vyote, kuna hizi changamoto ambazo huenda zikakumba haya madawati ya kijinsia. Karibu.
Hapana, hiyo ni mitizamo, na sisi serikali tunajua, na ndio maana tumeanzisha, na uzuri pia tulipita kwenye vyuo hivyo na tunashirikiana na waadhiri na wanafunzi, sio jambo tumechukua tu na kuimpose, hapana. Lakini la pili, kuna mitizamo ambayo nimesema inatokana na tamaduni na tulivyozoea kumuona mwanamke. Mwanamke sasa hivi amewezeshwa, wanawake wamewezeshwa na awamu ya 5 na sasa hivi ya 6, lakini mfumo wa kuwezesha wanawake unaona sasa hivi tuna makamu wa rais serikali ya wanafunzi Dar es Salaam mwanamke, katibu wa bunge chuo kikuu cha Dar es Salaam mwanamke. Yani ile uwezeshaji empowerment na wao kutambua haki zao na jamii kubali, kwa hiyo wanapanda. Na hata hawa wanaotoa maoni, kwa sababu mimi nitauliza Wanaoongoza kwenye mitihani ya darasa la 7 form 4 taifa ni wanawake, ni mabinti. Kwa nini afike chuo kikuu akili zikose kwamba asome? Huku amesomaje?
Okay.
Unataka kuniambia wameanza kutoa rushwa ya ngono wakiwa shule ya msingi? Kwa hiyo nasema hoja nyingine hazina mashiko. Na tunapoongelea vitendo vya ukatili, nimesema mwanga mkubwa ni mwanamke, watoto, wanaume baadhi. Hii mfumo wa kuweka, nitaeleza mikakati ya serikali tumeweka nchi nzima. Kwenye taasisi za umma, shule za msingi, sekondari na hata kamati za kupambana na ukatili kwenye vijiji na vitongoji na mikata na mitaa zipo, tumeanzisha. Na zipo sera nitazieleza. Kwa hiyo hayo ni mawazo potofu.
Asante sana.
Haiwezekani huyu amefaulu huku kote, sekondari aje huku kuwa mtu wa kujirahisi. Lakini la pili nimesema tamaduni za kuiga zimechangia kuwa hapa tuliko. Kwa sababu wanaume wameumbwa na tamaa, ni uhalisia.
Asante sana mheshimiwa
Sasa naomba nimalize. Sasa unakuta kwa kutowaongoza vyema mabinti zetu akienda vyuo vikuu, yeye anaona fashion kuvaa suruali kama wengine, anaona vimini, kumbe mwanaume kaumba tamaa, kisha ona maumbile yale shida. Lakini vile vile kwa watumishi na waadhiri, ila tunachokisema mwadhiri na mtumishi ni mlezi. Huyu amefeli mara ya kwanza. Wewe kama ni mwadhiri, ni mwalimu, kwa nini usikae naye one to one? Awe ni wa kiume wa kike, tatizo ni nini? Ukahakikisha umemuelimisha afaulu kwa taratibu. Kwa nini kila wakati unamkamata huyu? Kwa nini tuseme tuna ajenda ya siri? Mwalimu mzuri ni yule unayefaulisha watu wako, unayewahimiza. Kaa naye, shida ni nini? Uelewi ama hujui kusoma na wenzako au una vitabu, atakueleza shida yake, utamuongoza. Huo ndio ulezi. Ualimu ni ulezi. Sasa haya madawati hapa, dada nani Leticia amesema alikuwa anawaambia wazazi wake anashindwa kuchukua hatua. Ndio maana ya madawati tunaweka kwenye taasisi za elimu juu na elimu ya kati, ili ambao wazazi wanashindwa kuwajibika, basi hawa wapate pa kukimbilia, kutoa taarifa, kupata ushauri kwenye elimu, kwenye taasisi zao za elimu, na kesi kama zina jinai ziweze kupelekwa madawati ya jinsia au madawati ya kupambana na ukatili polisi, na kwa sababu tunayo polisi, tunayo madawati 420. Kwa hiyo haya tunayalinki, watafanya rufaa referral kwenye madawati ya polisi ili kama kuna jinai kule iendelee, wanahusika washughulikiwe. Kwa hiyo hatutani, tunamaanisha kupambana na ukatili wa kijinsia kwenye vyuo vikuu na taasisi za elimu hapa nchini.
Asante sana. Nije kwako Benedetta Masawe, naibu rais Daruso. Pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuna dawati la jinsia. Limesaidia vipi kupambana na ukatili wa kijinsia kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu, okay, dawati la jinsia mratibu wake pia ni kama mama, kama nilivyosema mwanzo, ni kama mama, ni mtu ambaye unaweza ukamfuata, lakini tatizo linakuja kwamba wanafunzi wengi bado hawajui namna ya kumfikia, namna ya kufikia lile dawati. Yaani ninachoona pale ni kwamba lile dawati halijulikani kwa wanafunzi wengi. Alafu pia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni kikubwa sana. Kuna mabweni tofauti, kuna college nyingine huku ziko mbali sana. Kwa hiyo wengi hawajui kuhusu hili dawati, hata hawajui wanaenda kufanya nini, yani hawajui. Kwa hiyo wakipata shida kama hizi huwa wana tabia kukaa nazo. Zinaishia huku huku chini, hazijulikani popote.
Okay. Leticia, unadhani serikali ndo imedhamiria kuondoa ukatili wa kijinsia kwa kuleta madawati ambayo licha kwamba liko hapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mfano na pale UDOM na vyuo vingine, bado kuna changamoto kama hizo alizoelezea Bernadette. Unadhani kuna nini ambacho kinaweza kikafanyika ili kuhakikisha madawati ya jinsia yanasaidia kupunguza ukatili wa kijinsia kwa wanafunzi na wanajamii waliko ndani ya chuo?
Okay, asante. Ambacho naona kikubwa kinaweza kusaidia ni kutoa elimu kwa wanafunzi kupitia zile taasisi clubs ambazo zinakutanisha wanafunzi wenyewe kwa wenyewe na viongozi wao. Kwa kupitia hizi clubs itasaidia kutoa elimu kwa wanafunzi ili wajue kwamba nikikutana na kesi hii moja kwa moja nipeke dawati la jinsia, au nikikutana na kesi hii nifanyeje. Kwa hiyo madawati yanaweza akawepo ndio, lakini kesi zisiwe reported kwa sababu wanafunzi wengi hawana elimu. Kwa hiyo nachokiomba kwa serikali au kwa uongozi wa vyuo vyote wajikite zaidi katika kutoa elimu kwa wanafunzi ili wawe na mwamko wa kuripoti yale matatizo ambayo wanakutana nayo katika madawati hayo.
Bernadette, nilishawahi kukutana na mwadhiri mmoja wa zamani akaniambia kuna tatizo kubwa sana la mavazi kutoka kwa wanafunzi hususan wa kike, mavazi ambayo hayasitiri miili yao yanawashawishi Wale wahadhiri kuwafanyia ukatili wa kijinsia kwa kutaka ama kwa kutokutaka. Na kama nilivyosema naibu katibu mkuu, mwanaume ana tamaa. Unadhani kweli hiyo ni changamoto kubwa ambayo wewe serikali yako mnayoona hapa, licha ya madawati, lakini jamani mnavovaa nyinyi kweli hivi kweli kweli nakutana na mwadhiri wa kiume hapa anakuachaje kama umefeli ama kama una shida fulani? Unadhani ni shida serious
Ndio, nadhani ni tatizo pia, lakini mimi kwangu mimi sioni kama ni tatizo kubwa sana.
au ni kama mavazi ya
Sababu hapana, naona kwa ndio ni tatizo, ni changamoto, na kweli wanaume wameumbwa na matamanio. Lakini ninaamini wanaume pia wanaweza wakajicontrol. Wao wameshazoea kwamba hapa ninaweza nikatoa sababu kwamba huyu mwanafunzi alikuwa amekuja kwangu na kimini, amekuja na mavazi ambayo sio. Lakini naamini pia wanaweza wakajicontrol kama wanadamu wengine. Kwa hiyo mimi sawa, wanafunzi na pia hata walinzi wetu pale chuoni wanajitahidi sana. Ukipita na nguo ambayo ni fupi anaweza kukurudisha ukavae nguo nyingine. Kwa hiyo hili tatizo lipo na bado linaendelea kufanyiwa, na sasa hivi sio kubwa sana kwa upande wetu tunachokiona, wanafunzi wanajitahidi kujistiri. Lakini pia ningeomba wanaume ambao watumishi wa kiume pia waangalie, yani kama hii inaweza ikafanyika nchi za nje, kama yani watu wanavaa nguo kama hizo, lakini hizi changamoto sio kubwa kiasi hicho kwao. Kwa nini na huku wanaume wetu, yani wanaume wa nchini kwetu wa huku Tanzania, kwa nini pia wasiweze kujicontrol?
Wa huku Tanzania?
Au yeye mwenyewe amwambie naomba ukabadilishe nguo afu unifuate.
Kwa hiyo ni ujumbe kwa wanaume wa Tanzania wasishawishike na wanafunzi wanaovaa nguo fupi.
Pia na pia kwa wanafunzi wajitahidi kujistiri.
Okay.
Na kwa kuongeza pia kwa madawati ya kijinsia, kwa sababu kuna serikali za wanafunzi katika kila chuo kama Leticia alivyosema ku work na club mbalimbali. Pia ningeomba wao wanafanya kazi kwa ukaribu na serikali za wanafunzi, sababu kama niseme mimi nimepita sehemu nyingi sana na nimechaguliwa na wanafunzi hao hao. Kwa either makamu au rais, wale watu wanajulikana na wanafunzi. Inabidi wafanye kazi kwa pamoja na serikali za wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wakipata shida wao ndo watu wa kwanza watawafuata, ni watu walioamini, ni watu waliochagua. Kwa hiyo ni pendekezo langu pia.
Leticia, nataka nimalizie na wewe pia. Unadhani kauli ya naibu rais Daruso ni sahihi kwamba ndio kuna wanafunzi wanavaa, hata sasa hivi tukitoka tukienda chuoni, sio kwenu, sio chuo chochote, kama sisi wanaume na mheshimiwa naibu katibu mkuu tukiwa tunasema jamani huyu mwanafunzi katoka nyumbani kajiangalia kwenye kioo. Unadhani issue ya mavazi inaweza ikawa ni changamoto kwenye, hata kama kuna juhudi za madawati ya kijinsia, inaweza ikawa ni changamoto za kupambana na ukatili wa kijinsia kwenye vyuo?
Siwezi kuipa kipaumbele sana kwamba ni changamoto, sababu naamini malecturer ni wasomi. Wanasoma tamaduni za nchi mbalimbali, wengine wamesoma, wameenda Uingereza wapi. Kuna yani nchi za wenzetu kama hivyo kusema Benedetta wanavaa nguo fupi sababu ni utandawazi, lakini hakuna kesi kama hizo. Kwa hiyo swala la mavazi, yani tusipe kipaumbele sana kwamba ndo changamoto kubwa inayopelekea rushwa ya ngono, ila ni sababu ya ndani mwenyewe lecturer labda ameamua kuchukulia hiyo sababu. Na kama alivyosema makamu hapa wa rais, anaweza akaja ofisini kavaa nguo fupi, arudi kabadilisha afu sababu si umedhamiria kweli. Lakini kama haujadhamiria unaweza ukachukua hiyo kama ndo sababu. Lakini swala la mavazi, jamani, sasa hivi nchi imeendelea, ulimwengu umeendelea. Tanzania sio kisiwa kwamba kijitenge na ulimwengu.
Sasa namuona Mheshimiwa Amon Mpanju anatikisa kichwa alafu anaangalia chini. Anasema sijui hawa dogo zangu. Anyways, tumalize na wewe Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu ambaye una malengo ya kuhakikisha madawati 612 yanaanzishwa kwenye vyuo vyote. Yatafanyaje kazi kwa hizi changamoto ambazo unaona sio changamoto? Karibu sana, tunamalizia.
Asante. Kwanza nianze mfano kwenye utumishi wa umma tuna dressing code, utaratibu, nguo fupi za kubana, suruali ambazo hazina, hapana. Utamaduni wa Mtanzania sio kutembea nusu uchi. Hamna biashara ya ngono hapa. Vyuoni sio mara kufanya biashara ya ngono. Mazingira yanaweza kashawishi ukatili. Na hawa wanafunzi sio kwamba wengine wanaishi vyuoni, wanaingia mitaani. Utakutana wavuta bangi kule. Kwa hiyo swala la mavazi kwa mwanamke na binti anayejielewa ambaye amefundwa na kulelewa na wazazi, lazima ni ya star. Lazima tuwe na mavazi yanayostiri maungo. Usishawishi kuweka mazingira ya kufanyia vitendo vya ukatili, kwa sababu muovu ni muovu. Anaweza akawa mtumishi, anaweza kuwa mwanafunzi, akawa mtu yoyote. Kwa kwanza tunasisitiza wa mabinti zetu, wanawake, Kuvaa mavazi ya heshima, kadhalika na wanaume, yanayostiri maungo, ili hata ukija kutendewa basi iwe, kwa sababu hata ukienda uchi uchi tabangi litakupitia tu. Sasa tunapotaka kupambana ukatili lazima tu maintain tamaduni za Mtanzania. Zile ni tamaduni za kwingine za nje, sio globalization haimaanishi tuharibu misingi ya nchi. La pili, haya madawati tunaenda kuyawezesha. Ni kweli kama walivyosema, dawati bila kufikia walengwa halina maana. Na hapa nitoe rai kwenye vikao na miadhara kwenye vyuo na zetu za elimu ya juu, taarifa hizi zitolewe juu ya uwepo wa madawati na malengo kwamba ni kupambana ukatili kwenye taasisi zetu za elimu ya juu na elimu ya kati.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Amon Mpanju ambaye ni naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Asante sana kwa muda wako na kwa kuja. Niwashukuru sana kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Bernadette Masawe, naibu rais wa serikali ya wanafunzi Daruso, hali kadhalika Leticia Richard, katibu wa bunge la wanafunzi UDSM, mwanafunzi wa mwaka wa 3 akisoma psychology. Asanteni sana kwa kuja na endelee kupambana na ukatili wa kijinsia.
Shukrani.
Mimi ni Samson Charles. Kumbuka ulikuwa ukitazama Mjadala. Unaweza ukatuandikia kupitia barua pepe inaitwa mjadala@eatv.tv. Tukutane tena siku nyingine ijayo ya Jumanne katika Mjadala.